Ya kufunga, alikuwa anakula hovyo barabarani, alikuwa anavuta sigara barabarani, lakini kwenye kura yeye anajiita ni Muislamu. Lembo anapita kwenye makanisa, anasema achaguliwe yeye kwa sababu ya Ukristo wake. Wananchi wa Matyazo, tunachagua mbunge, rais na diwani. Hatuchagui mtu atakayeenda kusalisha, hatuchagui mtu atakayeenda kuongoza misa, hatuchagui shehe wala imamu wala padri wala mchungaji wala katekista. Tunachagua diwani, mbunge na rais. Anayepita kwenye misikiti na makanisa kuomba achaguliwe kwa sababu ya dini yake amefilisika kisiasa, hana hoja ya kuwapa wananchi, kwa sababu hivi mwananchi wa Matyazo, unaposhuka unapenda pale Kalinzi, unaenda mjini, ukapanda kwenye haisi yako safi, ukalipa 2000 pale wanakuuliza kadi ya chama, pale wanakuuliza unasali msikiti gani, wanakuuliza unasali kanisa gani. Ile barabara si Wakristo na Waislamu wote wanaitumia. Kwa nini mnaruhusu watu watugawe kwa misingi ya dini zetu? Kwa nini mnaruhusu watu watugawe kwa misingi ya wapi ambapo mtu anasali? Kwa nini mnaruhusu watu watugawe kwa misingi ya msikiti gani au kanisa gani mtu anakwenda? Wananchi wa Matyazo, naomba mnihukumu kwa rekodi yangu, naomba mnihukumu kwa utumishi wangu. Msinihukumu kwa sababu nasali msikiti gani au wewe unaenda kanisa gani. Mnihukumu kwa rekodi yangu ya utendaji. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Matyazo oye! Nimefanya kazi, nimehangaikia jimbo langu, nimewahangaikia wananchi wangu, nimewatumikia watu wa Kigoma bila kujali dini. Sikuwa naangalia dini wala sikuwa naangalia chama. Nilikuwa nafanya kazi nikiamini nimechaguliwa na wana CCM na wana Chadema na wasio na vyama. Nimekuwa nafanya kazi nikiamini nimechaguliwa na Waislamu na Wakristo na wasio na dini. Hawa watu ambao tulikuwa hatuwaoni kijijini kwetu, leo wanakuja wanataka kutugawa kwa dini zetu. Mnawasikiliza kweli wananchi wa Matyazo? Watu ambao tulikuwa hatuwaoni kwenye vijiji vyetu tumewaona kwa sababu wanataka ubunge. Watu ambao waliwaacha wazazi wao wana